Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa, uliochapishwa tarehe 17 Aprili mwaka 2023 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Habari ndugu, dada na familia Heartdwellers. Nilisoma andiko wakati wa meza ya Bwana kuhusu Yeremia akihisi amedanganywa na Bwana. Na kwa kawaida ninapopata andiko hili wakati wa meza ya Bwana huvunja moyo sana, kwa sababu siku zote hunijulisha kwamba mkanganyiko unakuja kutoka kwa ujumbe ambao Yesu alinipa, au mwelekeo au shauri au hata ahadi kwamba ataruhusu mkanganyiko. Kwa hiyo nilikata tamaa nilipopata hii. Malalamiko ya Yeremia. Wewe Bwana umenidanganya, nikadanganyika. Ulinilemea na kunishinda. Nadhihakiwa mchana kutwa. Kila mtu ananidhihaki. Kila ninapozungumza mimi hulia kutangaza vurugu na uharibifu. Kwa hiyo neno la Bwana limeniletea matusi na aibu mchana kutwa. Lakini nikisema sitalitaja neno lake wala kusema tena kwa jina lake, neno lake liko moyoni mwangu kama moto, moto uliofungwa katika mifupa yangu. Nimechoka kuishikilia, kwa kweli siwezi. Wapendwa, nilikata tamaa sana kwa sababu huo ni usomaji ule ule alionipa miezi kadhaa iliyopita, nilipopita jaribu kali ambalo nilifikiri lingenivunja tu. Kwa hiyo mara moja nilifikiri juu ya ahadi ambazo Bwana alitoa kuhusu safari hii ya India. Na nilijua aliruhusu utata mwingine na kwamba matarajio yangu yangevunjwa na katika siku zijazo, na ndivyo hivyo. Habari za asubuhi Bwana, ni nini kiko moyoni mwako? Kuna upinzani mwingi mpendwa, na ninakuhitaji ujikaze na upite. Unamruhusu adui awe na wakati rahisi. Hutumii mamlaka yako kuamuru hawa mashetani wadogo waondoke. Bwana, ni pepo gani ninazohitaji kufunga? Unahitaji mpendwa, unajua mpendwa, wanapothibiti hisia zako, unahisi nini? Hofu, hasira, uchungu, chuki, uchovu, kukata tamaa na mawazo tele na uvivu. Imekuwa ngumu sana nchini India kwa sababu mbalimbali na kujitahidi kubeba msalaba wangu. Ninajikuta natokwa na machozi asubuhi nyingi, kisha nikilazimika kuyafuta ili nizungumze na kuhubiri. Kila wakati nilidhania siwezi kutoboa. Dada Janavi alinitia moyo na neema ya Bwana kweli inakuwa ya kutosha kwangu. Kisha pia nilipata barua pepe kutoka kwa Heartdweller mwingine. Niliwaunganisha kwa ndoa yeye na mume wake yapata miaka miwili iliyopita, na ilikuwa sherehe yangu ya kwanza ya ndoa nikiwa kuhani. Ni wanandoa wazuri, tulitambua kuwa ni mapenzi ya Mola. Lakini sasa alinitumia barua pepe akisema aligundua kuwa mumewe sio mwaminifu na alikuwa amefadhaika sana. Moyo wangu ulikuwa mzito sana kwa ajili yake pia, na bila shaka nilianza kushuku utambuzi wangu kuhusu ndoa hii. Lakini watumishi wengine walifunuliwa pia ndoa hili ilikuwa mapenzi ya Mungu. Wamebarikiwa sasa na mtoto mmoja. Niliamini tu kwamba lilikuwa ni jaribu ngumu sana ambalo Bwana alikuwa akimpitisha, na moyo wangu uliuma sana kwa ajili yake na kufadhaika sana pia kwa ajili ya mume wake. Yesu aliendelea kusema, hakika wafungeni wote wapendwa, yani mapepo, wafungeni wote wapendwa, na iteni amani yangu na msimame juu ya uaminifu wangu ambao ninajua mnautilia shaka, na huo pia ni msalaba kwenyu. Ndiyo Bwana, unajua kwa nini? Nashangaa tu kama hii itaisha. Je, hili litakuwa tena jaribio lingine la muda mrefu la miezi ya maumivu kabla ya ukombozi kuja? Na ninawezaje kuamini neno lolote tena? Ni ngumu sana. Najisikia kufa ganzi na kutaka kufunga moyo wangu hata kwako Bwana. Samahani, ninahisi ninapoteza tumaini katika maneno yako kwa sababu ya migongano mingi. Najua mpendwa, msalaba huu haujawa rahisi na maisha haya hayatakuwa pia, lakini nakuahidi uaminifu wangu utajitokeza hivi karibuni. Na katika uhusiano huu umejaribiwa katika tanuru ya moto na itaendelea kukua. Jua kwamba unapobeba msalaba huu kwa ajili ya nafsi hii, yeye pia anasafishwa kwa njia yake mwenyewe. Hiyo ni kweli, na mara nikimleta mwisho wake mwenyewe, hatataka chochote cha kufanya na njia zake za zamani, tabia za zamani na udanganyifu. Ninachohitaji ni ushirikiano wako. Ingawa unajua ukweli, mpende, mheshimu, umsikilize, umheshimu na kumpokea yote anayokupa bila hata chembe ya kuudhika wala kinyongo. Hiyo ni ngumu sana Bwana. Nipe neema. Na neema umepewa mpendwa. Ingawaje unaonekana mpumbavu na mashetani watakufanya ujione mjinga. Wewe siye. Lakini badala yake unatembea na kukua katika nguvu ya upendo. Shirikiana nami na kuniamini, niamini mimi kweli. Hii neema ilipatikana kwako kupitia hilo pendo wakati wangu duniani na Yuda. Unaendelea kuuliza kwa nini lazima ujue, kwa nini lazima ifunuliwe kwako, ili uweze kuomba mpendwa na kukua katika wema mwingi. Ni rahisi kuwapenda watu juujuu, lakini kumpenda mtu katika kujua undani wa tabu na dhambi zao huonyesha nuru yangu ya upendo kwa ulimwengu na kwa mashetani. Wanachukia hilo na sababu kwa nini unateswa kila mara, ili uweze kukata tamaa na kuondoka, ukiacha hii nafsi ambayo inasumbuka na uharibifu wao wenyewe. Bali umetoa uhai wako kwa ajili ya wengi na kwa ajili ya mumeo vile vile, kama vile nafsi hii siku moja itayatoa maisha yake kweli kwa ajili yako na kwa mapenzi yangu. Unaona, hali hii ni mfano kamili wa upendo wangu kwa Yuda. Bibi harusi wangu wengi wako katika bonde moja, wakikabiliana na aina tofauti za usaliti, na ninataka kuwahudumia kupitia wewe. Shiriki upendo wangu kupitia wewe. Mimi pia nilijaribiwa na kunyanyaswa na shetani na mashetani mara kadhaa kuhusu Yuda. Walitaka nionyeshe upendeleo, lakini ukweli ni kwamba katika moyo wangu niliwapenda na kuwapendelea wanafunzi wangu wote sawa. Walitaka mimi nimkatalie, ninung'unike moyoni mwangu dhidi yake, niwe na hasira na uchungu kwake, na kile nilichojua angefanya na kile nilichojua alikuwa akifanya. Upendo wangu ulikuwa unajaribiwa kwa njia kuu zaidi. Kuwa na utambuzi wa mbeleni wa mtu anayenisaliti, akijifanya na mimi, akitabasamu katika uso wangu wakati wote, huku akivutwa na matamanio ya ubinafsi na nia za kujiinua tu. Yote haya mbele yangu. Ningeweza kuishiriki na wanafunzi, lakini ingekuwa na manufaa gani? Bali walichochea dhambi zaidi kati yetu na ndani ya mioyo yao. Ningeweza kuingilia kati, kumwambia mwisho wake na kufanya ijulikane kuwa nilijua na atakachofanya, lakini sikutaka kunyakua hiari yake. Kwa hivyo, badala yake nilimpenda bila huruma. Nilimpenda na huruma, nikitumaini moyo wake ungegeuka, lakini nilijua ilikuwa imeandikwa juu yake. Hivyo badala yake niliomba rehema kila siku kwa ajili yake kwa Baba. Ningeweza kufichua na kumhukumu, lakini sikufanya hivyo. Badala yake, nilimpa kwa upendo fursa mara kwa mara za uaminifu wangu, utunzaji wangu na imani yangu kwake kwamba angeweza kubadilika, kwamba angeweza kuja kwangu na mimi ningeweza kumsaidia. Lakini alichagua vinginevyo. Hali hii sio kama yako ama biharusi wangu mnayo kabiliana nayo inayokaribia yale niliyokabiliana nayo. Inaweza kuwa mwenzi katika ndoa, mwanafamilia, mfanyikazi mwenza au rafiki. Wapendeni maharusi wangu wapendwa. Ingawa unaweza kuwa na ufunuo kuhusu nia yao ya kweli au mapambano dhidi yako, wapende, wasamehe na ujikane mwenyewe hamu ya kufichua udhaifu wao, kufichua mapambano yao au hata makabiliano. Badala yake waombee na uniruhusu mimi nije kwa utetezi wako na kuwaponya na kukuponya katika mchakato huo. Iwe unaamini au usiamini, mwanangu mdogo, ninakuponya wewe na roho hii. Uponyaji daima hufanyika katika kuvunja. Daima ninavunja ili kuponya. Mara nyingi biharusi wangu, mna mapenzi ya kupitia kiasi, mafungamano ambayo yanaweza kuwa sanamu maishani mwenyu, hasa na wale unaowapenda. Na ninavunja kwamba katika majaribu haya upendo unapaswa kujaribiwa na kujaribiwa na kujaribiwa tena na tena hadi kutakaswa ili kustahimili majaribu ya nyakati hizi na miungu wa nyakati hizi ambaye hutafuta kuharibu kitu chochote kizuri, hasa kuharibu mahusiano, urafiki na ndoa miongoni mwa Wakristo. Mnaona, ninawafanya kuwa ngome yangu ya upendo nyinyi nyote wawili. Ninaleta usadikisho katika moyo wake kila siku mwanangu. Nami nitafanya vivyo hivyo biharusi wangu kwa wale ambao mnashindana nao na ambao wamewaumiza nyinyi. Ni kwa wema wako na wema wako ndio utawaongoza kwenye toba. Usikate tamaa au kujitolea kwa hisia zako. Kuna wema na matunda mengi mbele kwenye barabara hii. Biharusi wangu wapendwa, hamkuwahi kuonekana warembo zaidi mnapopenda kama mimi. Na upendo huo unaonyeshwa kwa wale ambao wamewaumiza. Wapendeni, watendeni mema wale wanaowaumiza nyinyi, wabarikini wale wanaowalaani, na muwahurumie wale wanaostahili hukumu yenu. Kwa maana katika mambo haya yote mnakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu, mkamilifu katika upendo. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu.